Kijana mmoja ambaye bado hajafahamika jina lake ameuawa na wananchi wenye hasira kali katika kijiji cha Iponyamakalai kata ya Nyankumbu mjini Geita baada ya kukutwa na ng'ombe aliyeibiwa kutoka kwa mwananchi aliyefahamika kwa jina la Mzee Dominiki. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, wananchi hao walimkamata kijana huyo alipokuwa akijaribu kutoroka na ng'ombe huyo, na baada ya kuthibitisha kuwa mnyama huyo ni wa Mzee Dominiki, walimshambulia hadi kufariki dunia.
Sisi tuliibiwa ng'ombe, tulianza mwezi wa 10 tukaibiwa ng'ombe mmoja wa kulima. Kaja asubuhi tukakuta ng'ombe hayumo. Sasa tukaachia kulala kila siku muda wa saa 6 saa 5 tunatoka nje. Tulipotoka nje, mume wangu akatoka nje akakuta ng'ombe mmoja hayumo. Kaanza kupigia watu simu, mimi nimeibiwa huku ng'ombe. Watu wa viongozi wakaamka wakaenda kwenye mwano. Walipoenda kwenye mwano wakafuatilia huyu baba aliyeiba huyu, na miguu ni hizo hizo, walikuwa wanafuatilia kila mguu ni hivyo hivyo. Alikuwa mtu amevaa nanili kombasi, amevaa na nanili na huyu alikuwa wapeku hana hata ndara. Wamefuatilia wa mwano kwa mbele, wakafika wakamshika. Wakakuta ng'ombe zimechinjwa, zimewekwa kwenye mfuko. Yule ng'ombe alikuwa na mimba. Kwangu amefikisha mara mbili, ameibiwa ng'ombe mbili. Hii serikali naiomba kwa kweli ifuatilie hili, tunasumbuka mno. Tulikuwa tuna ng'ombe hapo, ameamua mume wangu kuziuza ng'ombe zote. Tumebaki na ndama mbili tunazo ndani. Tunazilaza kwenye zizi la mbuzi ndani ya nyumba humo humo. Hili tukio yani lililotokea hili, yani aliona yani hapa ndio wameanza kufanya kazi wa mwana. Kwanza wangebainika na wale wenzie. Sababu najua hapa alikuwa sio mtu mmoja, walikuwa wengi ninavyojua, wengine labda wameshakimbia.
Wananchi wenye hasira kali wameshamkamata na Dominiko. Ng'ombe ambao wameibiwa ni ng'ombe wawili, aliyechinjwa ni mmoja. Mmoja amepatikana yuko kwenye familia moja anaitwa Banza Gervas Ruchapa. Baada ya kufika pale, yule ng'ombe wa kwa mzee Banza wakawa wametoka kwenye zizi. Baada ya kuwafuatilia wale ng'ombe, ndio wakakutana ile ng'ombe inakimbia. Baada ya kuiangalia ikawa ina kamba mguuni. Kwa sasa hivi huyo ng'ombe yuko kwa Banza.
Baada ya hapo, leo usiku majira ya saa 9 nimesikia ng'ombe kwenye zizi langu wanaruka. Baada ya kuruka sema kulikoni, nikatoka na mbwa huko wanabweka mbwa. Nilipotoka nikakuta ng'ombe mmoja ambaye ni mgeni simjui, unaona ana kamba mguuni mwekundu nzagamba. Baada ya hapo nikaanza kupigia uongozi kana kwamba labda kuna ng'ombe huyu ameibiwa na labda amewaponyoka wezi, ameibiwa. Baada hapo aweza kuja mwano, unafuatilia kukuta ng'ombe huyu yuko kwangu. Ikabidi nifanyaje? Nipige simu kwa uongozi kwa ajili ya tahadhari. Nilipopiga simu vile uongozi nikaujulisha, nikampigia jirani yangu ambaye ni Dominiko, naye kwenda kuangalia kwenye zizi la ng'ombe zake, ndo akakuta ng'ombe wale ndo wa kwake. Akadai kwamba tena hazimo mbili, unaona, ndo akaniambia hivi vile. Baada ya hapo akaja mpaka nyumbani kwangu akakuta yule ng'ombe aliyekimbia zizi langu ni yule yule wa kwake, akabaki mmoja ambaye haonekani. Baada ya hapo tukaanza kupiga simu kana kwamba ni kumbe mtu ameibiwa Dominiko. Baada ya kuanza kufuatia wa mwano mpaka kufika hapa darajani, wakuta ng'ombe yupo hapa kwenye mifuko na wale wezi wakimbia. Baada ya kukimbia vile kurupushani ya kuanza kuwafukuza, mmoja wapo tukampata ndio huyu aliyeuawa. Tunakuja tufuatia unyayo wa ng'ombe mmoja ambaye ametoroshwa, ameibiwa. Kwa baada ya hapo tukafuatia miguu kukuta wale wezi wanachinja pale darajani, ila katika kupushana kwamba tuwakamate wakatukimbia. Mmoja wapo tukamfuata mmoja wapo tukamkamata ndio huyu. Kwa tulivyoona kwenye tochi kama vile watu watatu.
Nimepigiwa simu na wananchi wakiniambia kuna wizi umetokea wa mifugo, ng'ombe wawili wametolewa zizini, tunaendelea kusaka. Nikasema endeleeni kusaka na mimi ninakuja. Kweli baada ya kuendelea kusaka, wananchi wamekuja wanafata nyayo za miguu ya ng'ombe, lakini ng'ombe mmoja akawa amewaponyoka akakimbia, mmoja ndo wakawa wamemchinja hapa hapa darajani. Kule kutangiza tangiza, wakabaini mtu mmoja ambaye ndo tayari kama tunavyoona wananchi hivi ameshakufa huyu, naona hakuna mtu kabisa, kwa sababu baada ya kuangalia kuja kumuona ameshakufa, lakini tayari maaskari tumeshawapigia. Basi nafikiri tukio hili kila mmoja ameshuhudia, lakini tukio hili ndani ya kijiji hiki kwanza limeshaonekana kwamba ni zoelefu sana, mifugo wengi walioibiwa ndani ya kijiji hiki. Yaani takribani ya ng'ombe sasa hivi ambazo mimi napiga hesabu ni ng'ombe 12 kwenye kijiji hiki. Kweli wananchi hatuna amani ndani ya
Kwenye tukio hili Ni mara yangu ya pili tena kuitwa kwenye tukio hili hili hapa, kwa sababu wezi wanaiba kwenye mtaa wa Ng'ambo huu wa pili ambao ni jirani, na ng'ombe hizi zinachinjiwa kwenye mtaa wangu wa mtaa wa Nyakagwe. Na kweli mara ya kwanza kwenye tukio hili la wizi wa ng'ombe walinipigia kama mwenyekiti jirani, nikaja nikashuhudia kweli, nikakuta ng'ombe huyu amechinjwa hapa barabarani, ila ng'ombe ameibiwa mtaa wa Ng'ambo na akachinjiwa kwenye mtaa wangu wa Nyakagwe. Na pili, niliomba tu kwamba mwano kama mwano, niliwaambia tu kwamba inatakiwa muimarishe ulinzi, kwa sababu hawa watu wanavyoiba wanakuwa na tekniki nyingi sana, kwa sababu siku hiyo anaibiwa huyo bwana alilala saa 5 usiku, lakini yule ng'ombe aliibiwa saa 7. Na nikishuhudia sasa huyu mwizi aliyeuawa kwa siku ya leo, inaonyesha sasa kwamba sijui wana mazingira gani, kwa sababu suruali tu alivyoivaa ameigeuza, haijavaliwa unavyovaliwa kama kawaida, ameigeuza na hana ndala, na zile nyayo ambazo zilizofuatiliwa mara ya kwanza zilikuwa hazina viatu, na leo yuko hivyo hivyo na amegeuza suruali. Kwa hiyo mimi tu mwandishi wa habari nipende tu kuomba ulinzi uimarishwe, pia hata na serikali na yenyewe itusaidie kuimarisha, kwa sababu hili tatizo la wizi wa ng'ombe limesha kisiri, na sio tu hapa mtaa huu wa Iponyamakalai, pia Nyakagwe matukio yametokea mtaa, nafikiri vijiji vyote tunasikia tatizo hili limesha shamiri na limesha kisiri sana.